Mtazamaji wa B5 Media, bado tupo katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, tukiwa tumekita kambi hapa, tukiwa kwenye studio yetu iliyoko hapa katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Ushirika. Kubwa zaidi, tunaendelea kukupa maudhui ambayo yanahusiana na Kilimanjaro International Marathon, lakini tukiwa tunazungumza na baadhi ya wafanyabiashara wajasiriamali ambao wamefika katika viwanja hivi. Kubwa zaidi ni kuona namna gani wewe mtazamaji unafahamu bidhaa ambazo wanatuletea au wanakuletea, na mwisho wa siku unafanya chaguo ambalo linastahili zaidi. Niko na moja kati ya watumishi kutoka katika kampuni ya Izack Enterprises. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya electronics pamoja na simu za mkononi. Niko naye hapa, atajitambulisha. Brother, karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Hekima Mwasile, ni HR msaidizi wa kampuni ya Izack Enterprises ambapo tunapatikana Dar es Salaam Noble Center, ndio ofisi zetu ziko pale floor ya 6.
Ndio.
Tunahusika na uuzaji na usambazaji wa bidhaa za electronics zenye chapa ya Zack. Kwa sasa tuko na bidhaa mbalimbali za electronics, lakini pia tuko na bidhaa mbalimbali za accessories, lakini pia tuko pia na bidhaa za mobile. Hapo mobile tuna visimu vidogo hivi ambao tumevileta kwa chapa ya Zack na ni vizuri kwa sababu betri yake pia ina longevity kubwa.
Ndio.
Lakini pia tuna electronics equipment, yani zile home appliances kwa maana ya washing machine, tuna kilo 10, tuna kilo 8, tuna automatic, pia tuna manual. Lakini pia tuna accessories. Accessories za Zack tuna charger, tuna flash, tuna memory card. Zote hizi bidhaa ambazo tumekuja nazo kutoka Izack Enterprises zimekuja kwa kwetu sisi kama Watanzania na kwa dunia kwa ujumla kutatua changamoto ya ubora. Sasa hizi kumekuwa na makampuni mengi na watu wengi ambao wanatoa bidhaa lakini wanaweka katika ubora wa chini. Lakini sisi kama Izack Enterprises tunatoa bidhaa ambazo zina uhakika, ambapo ukiitumia bidhaa yetu kwa kweli inaleta customer satisfaction, wazungu wanasema hivyo. Kwa hiyo tumelenga kumridhisha mteja na kuhakikisha tunampelekea mteja wetu kitu chenye ubora.
Na ukizungumzia kitu chenye ubora, mnajitofautisha vipi na kampuni nyingine za electronics ambazo zinafanya biashara kama ya kwenu?
Okay. Kwanza kwenye upande wa electronics tunaposema ubora, tunazungumzia material ambayo inatumika kukitengeneza kile kitu. Material ambazo zinatengeneza kile kitu ndio kina determine ubora wa kile kitu. Kwa mfano tukisema labda simu tumetengeneza ya Zack, it means kioo chake kile, kuanzia kioo cha simu kinakuwa na quality ya hali ya juu na kwa material ambayo tumetengenezewa.
Ndio.
Lakini pia tukikwambia tuna charger ya Zack ambayo ni charger type C, tukakwambia hii charger inabeba wati kadhaa, ni kweli inakuwa ni wati hizo. Kwa hiyo tunapozungumzia ubora kwenye vifaa vya elektroniki tunazungumzia material ambazo tunazitumia kutengeneza vifaa hivyo, lakini pia tunazungumzia uwezo wa kile kifaa kufanya kazi. Kwa mfano kama ni chaja ya simu, jinsi ambavyo inafanya kazi, longevity yake, kama je, ni ile chaja ambayo unaweza ukaweka ukatumia siku mbili tatu mara imeacha kupitisha au inapata moto. Kwa sisi tunapozungumzia swala la ubora, tunazungumzia kuanzia material ambazo zinatengenezwa, lakini pia na uwezo wake, performance yake ya kazi.
Okay, ulikuwa unazungumzia issue ya washing machine.
Ndio.
Umenitajia kilo hapa. Kuna washing machine ya kilo kadhaa, ya kilo kadhaa. Kwa nini mmeweka katika eneo la kilo? Yaani hizi kilo zinahusiana vipi na washing machine za kufulia?
Okay. Kilo tunapozungumzia kwanza kilo, tunazungumzia ujazo au uwezo wa ile mashine, mzigo ambao unaweza kufanya kuchukua na kufua. Yaani kile kiasi cha nguo ambazo zinaweza kufua.
Okay.
Kwa hiyo unakutana kuna vitu vingine ni vikubwa, kwa mfano labda maduvet. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia ile kilo ya ile duvet, uwezo wa ukubwa wa ile duvet na ukubwa wa ile washing machine, kuna ambazo maduvet ni makubwa. Kwa hiyo ni uwezo wa ile washing machine ambao inafanya ina uwezo wa kuchukua ule mzigo na kufanyia kazi.
Kwa zile kilo ni kutokana na aina ya mzigo wa nguo ambao unataka ufue sasa.
Ndio.
Na mtu anataka sasa kupata bidhaa za Izack, anatakiwa afanye nini?
Kwanza Izack Enterprises tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana TikTok kwa jina la Izack Enterprises, lakini pia tunapatikana Instagram kwa jina la Izack Enterprises, lakini pia IzackEnterprises tunapatikana mikoa yote Tanzania nzima.
Ndio.
Kwa upande wa Dar es Salaam tuko mitaa ya Agrey na Likoma, lakini pia kwa upande wa Moshi tuko Double Road mkabala na Kindoroko Hotel, na pia tunapatikana Moshi Bus Stand. Lakini kwa upande wa Dodoma tunapatikana barabara 9, na kwa upande wa Morogoro pia tunapatikana pale Morogoro mjini na Mwanza mjini pia pale tunapatikana. Lakini pia IzackEnterprises tunapatikana mikoa mingine yote kwa kupitia maajenti wetu. Kwa ukiuliza kwa habari ya products za Zack utazikuta humo kwa maajenti wetu ambao wako mikoa hiyo.
Bana, mimi nikushukuru sana na niwatakie kila laheri IzackEnterprises. Naamini kwamba bidhaa bora pia zinapatikana kwenu, na sisi kama B5 Media viko baadhi ya vitu tunahitaji kutoka kwenu.
Asante sana. Karibu sana, karibuni sana. Tutafurahi kuona. Lakini pia sisi IzackEnterprises tunaposema hamasika na ubora, kuanzia huduma yetu lakini pia na vifaa vyetu.
Asante sana.
Karibuni sana kuhamasika na ubora.
Asante sana brother.
Asante sana.
Pamoja sana.